Asante sana. Amakuru.
Ni meza.
Asanteni sana. My name is Engineer Hersi Said, ni rais wa klabu ya Young Africans. Leo tuko hapa Kicukiro katika makao makuu ya World Food Program on behalf of Young Africans and the rest of the leaders, technical staff under Miguel Gamondi, our head coach, but more likely kwa urafiki tuliokuwa nao wa karibu sana, president wa APR ambaye pia ameungana na sisi hapa, wanahabari, lakini pia kwa kipekee ubalozi wa Tanzania uliokuwepo hapa Rwanda, ukiwakilishwa na kakaangu Moses, lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji, executive committee members of our club, pamoja na mwakilishi kutoka wizara ya hapa Rwanda inayoshughulika na mambo ya maafa na wizara ya mambo ya nje. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wote ambao wameshiriki katika kuandaa event hii. In short, event hii au tukio hili ni tukio ambalo linafanywa na klabu ya Young Africans kurudisha kwenye jamii ya Wanyarwanda. Tukumbuke mwezi wa 5 mwaka 2023 tukio la mafuriko ambalo lilitokea hapa Rwanda ambalo liliweza kupoteza maisha ya watu wasiopungua 180, lakini kiacha mamia ya nyumba na miundombinu kadhaa ikiwemo barabara, hospitali na majengo kadhaa muhimu katika maendeleo ya nchi hii yaliweza kuchukuliwa na mafuriko. Kiachilia mbali maisha ya watu ambao pia yalipotea kutokana na mafuriko hayo, Klabu ya Young Africans iliona ni muhimu wakati ikiwa inakuja kucheza mchezo wake hapa Kigali dhidi ya klabu ya El Merreikh utakaochezwa kesho, iliona ni muhimu kurudisha kwenye jamii ya Wanyarwanda ambayo sehemu ya jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu yetu. So we have a lot of fans here in Rwanda. There is a big support of Young Africans in Rwanda. In exchange to that, na sisi kama viongozi, we have taken an opportunity of returning to the community of Rwandese. Support ambayo Young Africans inaifanya kama charity ni culture ambayo ipo muda mrefu kwenye klabu yetu hii. Tumekuwa tukifanya kwenye mechi zetu zote ambazo tunacheza, kurudisha kwenye jamii ambayo ina mahitaji. Tunapeleka kwenye watoto yatima, wakina mama ambao wako kwenye wodi za hospitali, watoto ambao ni wagonjwa, lakini pia watoto wa mitaani ambao wana difficulties in life, lakini pia wazee na watu kadhaa ambao wana mahitaji maalum. Na safari hii tukiwa hapa Kigali tumeleta mchango wetu kwenye jamii ya watu ambayo walipata madhara ya mafuriko yaliyotokea hapa Rwanda. Mchango wetu kama Young Africans utakuwa ni mifuko 200 ya cement ambayo tunaiona hapa nyuma yetu, 200 bags of cement, lakini pia kutokana na nafasi iliyokuwepo tutachangia pia mabati 70 ya kisasa kabisa yatakayoenda pia kusaidia community ambayo imepoteza nyumba zao na makazi baada ya kutokea mafuriko hayo. Kama nilivyosema, jamii ya Wanyarwanda ilipata shida na sisi kama Young Africans lazima tutie mkono wetu katika kusupport community ambayo imepata shida hiyo. So nichukue fursa hii kwa uchache kabisa kukabidhi mifuko hii ya cement ambayo iko mbele yetu, lakini pia kuchukua fursa hii pia baadaye kukabidhi mabati ambayo yatakayokuja hapa na kupokelewa na wizara inayohusika na mahusiano ya kimataifa, lakini pia maafa katika serikali ya Rwanda. Baada ya kukabidhi hapa, tutakuwa sasa sisi kama Young Africans tumetekeleza act of charity ambayo imekuwa ni culture yetu kila tutakapokuwa tukicheza mechi za ugenini. Lakini zaidi ya hapo ni washukuru sana wanahabari wa hapa Rwanda ambao mmejitokeza kwa wingi kuja kuifikisha message hii kwenye public, lakini pia nawaona wanahabari pia kutoka Tanzania ambao wako na sisi hapa ambao pia wamekuja kufikisha ujumbe huu. Ujumbe ni muhimu sana ya kwamba sisi ni jamii moja, Watanzania, Wanyarwanda wote ni jamii moja, ni Waafrika, ni wa East Africa. Shida itakayompata Mnyarwanda ni sawa sana shida itakayompata Mtanzania, na sisi kama Waafrika wote lazima tuungane kwa pamoja kuja kusaidiana pale ambapo kutakuwa kuna shida. Nichukue fursa hii pia kumshukuru sana President wa APR. Thank you for making your time and joining us here. And we wish you all the best on Sunday.
I know you have a tough challenge against Pyramids, but we wish you all the best. On behalf of Young Africans, tunawatakia APR na Rayon Sports za hapa Rwanda katika mashindano ya kimataifa zifanye vizuri. Asanteni sana.
We appreciate, eh? And I think we are in the process of constructing more houses to those affected. So we still welcoming the kind of donation to us. I think, again, I thank the Young Africans Club for this charity gesture. I will convey the message to my authority or my management. I think while waiting the iron sheets, we can say thank you and good day for you. You see?
Okay.
Bisubire mu Kinyarwanda.
Kinyarwanda version.
Okay.
Bivuze iki nyine kuba mwakira ino nkunga kuva mu ikipe yawe?
Inkunga twakiriye turayishimiye, ni inkunga ikomeza kudufasha mu kubakira abaturage bahuye n'ibiza, kandi nk'iyi kipe yakoze ibintu byiza cyane, ni ubutwari n'abandi barabikoze. Twakiriye inkunga nyinshi zidufasha gusubiza mu buzima busanzwe abahuye n'ibiza. So nashimiraga mu buryo bwa rusange n'abandi turategereje ko badufasha, hanyuma tugafasha abaturage. Izava aha ngaha ijya gufasha abaturage, ntabwo tuyibika hano mu stores. Dufite abaturage bakeneye gufashwa kubakirwa, so izava ijya kubafasha. Murakoze.
Bafite match ku wa gatandatu, ni cyo wabwira nk'ikipe ibahaye inkunga?
Yego. Ndabifuriza intsinzi. Ikipe rwose yadufashije. Yes, okay.
Mu Cyongereza.
I want just to say, have a win game. So don't be a loser, because you have to be a winner on that event that you're having tomorrow.
Inshallah, inshallah, inshallah.
So, and
Thank you.